Hamjambo, hii ni Azam News, tunawaalika kwa moyo mkunjufu kabisa katika taarifa yetu ya habari, ukiwa nami Charles Hillary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Basi tunaanza kwa muktasari. Karibu sana.
Unakuta mla rushwa ameshikwa red handed, lakini hafikishwi mahakamani.
TAKUKURU, Rais Magufuli amwagiza mkurugenzi mpya wa TAKUKURU kuwapeleka moja kwa moja wala rushwa mahakamani.
Wahusika wote wa Utegi na Musoma Hotel wamerudisha hati.
Mmiliki wa hoteli ya Musoma arejesha hati za umiliki serikalini, atii agizo la Rais Magufuli.
Maalim Seif atahama chama hichi, akahamia chama chengine.
CUF yashangazwa na kauli ya wazee wa Chadema kumkaribisha Maalim Seif kugombea urais katika chama chao. Naam, Rais Dr. John Magufuli amemwagiza mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini TAKUKURU, Kamishna wa Polisi Diwani Athmani kutumia sheria iliyopo ya kuwapeleka wala rushwa moja kwa moja mahakamani ili kuepukana na malumbano yanayojitokeza baina ya ofisi hiyo na ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma DPP. Dr. Magufuli ametoa agizo hilo baada ya kuwaapisha wateule wote watatu akiwemo mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, katibu mkuu wa Wizara ya Afya anayeshughulikia maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Dr. John Jingu, pamoja na balozi wa Tanzania nchini Uganda Dr. Azizi Mlima. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Mimi Diwani Athmani Msuya naapa kwamba
Nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ishara ya kukubali kutekeleza majukumu mapya yaliyokabidhiwa na Rais Dr. Magufuli baada ya kuteuliwa kwenda kutumikia katika nafasi zao mpya. Shughuli hii imefanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, ambapo kwanza Rais akaanza na swala sheria inayompa mamlaka TAKUKURU kuwafikisha mahakamani watuhumiwa.
Mimi ningependa ukatumie sheria ambayo mnayo, ambayo huwa inawapeleka wala rushwa direct badala ya kupitia kwa DPP, kwa sababu saa nyingine huwa kuna mabishano kati ya DPP na TAKUKURU, nani ampeleke nani, na panakuwa na ucheleweshaji saa nyingine wa kupelekwa wala rushwa kwenye haki. Unakuta mla rushwa ameshikwa red handed, lakini hafikishwi mahakamani.
Rais akatoa maagizo kwa mkurugenzi wa TAKUKURU kuhakikisha anafanya marekebisho ya muundo uliopo ili kila mmoja atekeleze majukumu yake.
Naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU yupo tu kama picha, hana power yoyote mpaka apewe ruhusa na mkurugenzi mkuu. Yupo tu as a symbol. Hili nalo haliwezi likakubalika. Lakini la tatu, mkawape nafasi wakuu wa TAKUKURU walioko katika mikoa na katika wilaya, ili rushwa wanazozipata kule wasiwe wanakaa mpaka wapate kibali kutoka makao makuu.
Kisha akatoa maagizo kwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya kuhakikisha anasimamia sheria ya usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyopo hapa nchini.
Ukaangalie sana swala la usajili wa NGO. Kwa mujibu wa sheria hiyo, kama ilivyo katika nchi zingine, NGO zinatakiwa kufanya kazi zao on a transparent basis, ili kusudi fedha za development partners, wafadhili wanaotusaidia, ziweze kuwa accounted for.
Wateule wapya baada ya kuapishwa na wakapata nafasi ya kueleza machache kabla kwenda kutekeleza majukumu yao mapya.
Tutafanya hizi kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa matarajio ya Watanzania.
Natumia uwezo wangu wote, akili yangu, nguvu zangu kwa kushirikiana na wengine ili kuhakikisha kuwa hayo ambayo wananchi wanatarajia kutoka kwako yanakamilishwa.
Nitashirikiana na wenzangu ambao nitawakuta kwenye chombo hiki, na naamini tukiwa timu moja tunaweza kufikia matarajio ulionayo.
Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Diwani Athumani amechukua nafasi ya Valentino Mlowola ambaye ameteuliwa kuwa balozi, lakini bado rais hajampangia kituo, wakati Dr. John Jingu akichukua nafasi ya mtangulizi wake Sihaba Nkinga.
Serikali mkoani Mara imepokea hati kutoka kwa waliokuwa wakimiliki hoteli ya Musoma na shamba la mifugo zaidi ya 1300 la kiwanda cha maziwa cha Utegi, ikiwa ni agizo la Rais Dr. John Magufuli baada ya wamiliki hao kushindwa kuendeleza kwa muda mrefu. Augustine Mgendi anatuarifu zaidi.
Kurejeshwa kwa hoteli hii katika mikono ya serikali ni baada ya kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kumtaka mwekezaji aliyekuwa na hoteli hii kuirejesha baada ya kushindwa kuiendesha. Hoteli hii iliwekewa jiwe la msingi mwaka 1976 na kuzinduliwa mwaka 1982 na aliyekuwa makamu wa kwanza wa Rais Aboud Jumbe.
Na Musoma Hotel ni hoteli ambayo katika hoteli zote za Tanzania Railway Corporation ile ndio ilikuwa mpya kuliko zote. Ni mpya kuliko Dodoma Hoteli, kuliko Iringa Hoteli, kuliko Mbeya Hoteli, kuliko Morogoro Hotel, Tabora Hotel, Kigoma, ile ndio hoteli mpya kuliko zote. Wahusika wote wa Utegi na Musoma Hotel wamerudisha hati. Naomba niwapongeze sana kamati ya ulinzi na usalama na kamati nilizounda kwa ajili ya kufuatilia. Tumefuatilia, tumewabana
Kurejeshwa hoteli hii yenye historia kubwa katika mikono ya serikali kumeonekana kuleta furaha kwa wananchi, ingawa wengine hawakutaka kupigwa picha.
Tunaomba tu kwa sababu mwekezaji aliyekuwepo tayari amesharudisha mikononi mwa serikali hili jengo, basi apatikane mwekezaji mwingine aje awekeze kwenye hili jengo ili sisi vijana tupate ajira. Mpaka sasa hatuna ajira yoyote, na vijana wapo wengi ambao wanahitaji ajira, na mimi ni mmoja kati ya vijana ambao wanahitaji ajira.
Nimelipa tangia mwezi wa 9 mwaka ulioisha mpaka hatima yake mpaka hivi sasa hatujapata lolote la mshahara. Na vile vile tangia mwekezaji amerudisha hili jengo ndani ya serikali, sisi tutajuaje kwamba ni nani atakayetulipa sasa?
Hata hivyo, licha ya waliokuwa wamiliki wa Musoma Hoteli na shamba hilo la kiwanda cha Utegi kurejesha hati hizo, mkuu wa mkoa wa Mara akaagiza wamiliki hao kufika ofisini kwake.
mpaka ikifika Alhamisi saa 8 mchana, masaa 48 kutoka sasa hivi, wawe wamefika Musoma. Bila kubugudhiwa na mtu, waje tu wenyewe. Waje tu wenyewe.
Shauku kubwa ya wanamara baada ya kurejeshwa hoteli hii katika mikono ya serikali ni kuona hoteli hii inafanya kazi na kurejea kama ilivyokuwa zamani. Augustine Mgendi, Azam News.
Wamiliki wa mabasi nchini TABOA wanatarajia kuanza kutumia tiketi za kielektroniki kuanzia juma lijalo, huku kukiwa na mitazamo tofauti juu ya matumizi ya mfumo huu mpya unaotajwa utaondoa usumbufu wanaokumbana nao abiria kutoka kwa wapiga debe. Wakizungumza na Azam News jijini Dar es Salaam kwa nyakati tofauti, wadau hao wamesema kuwa utaratibu huo utaleta tija kwa abiria, lakini wengine wameonyesha wasiwasi wao kutokana na mabasi ya abiria kukosa sifa. Jamali Hashim anaarifu.
Stendi ya mabasi yaendao mkoani Ubungo jijini Dar es Salaam. Mara nyingi ukifika katika eneo hili ni pilika pilika za watu kati ya abiria na wapiga debe. Abiria akitaka kusafiri, mpiga debe akitaka abiria huyo kusafiri katika basi ambalo anashughulika nalo. Na sasa huenda bugudha hiyo ama mvutano huo ukaisha kati ya abiria na mpiga debe kutokana na kuanza kutumika rasmi ama kutaka kutumika rasmi mfumo wa tiketi za kielektroniki, mfumo ambao utatumia simu, hali ambayo itaondoa mvutano kati ya abiria na mpiga debe.
Litatusaidia sisi maajenti kupata 10% mimi na tajiri yangu. Hilo ndio naliongelea, na wapiga debe pia watakuwa kidogo, watapungua, watu wataajiriwa, watu ina maana kwa ujumla watu watapata ajira.
Kiukweli kuna muda kama hawa ni watu wanaokuokota hivi barabarani afu wanakuleta hapa, Kwa ujumla wana changamoto kidogo, kwa sababu unaweza kukutana nao barabarani wakakuchukua vizuri, ukiwagomea tu kidogo wataanza watakutukana, lakini ukifika kwa hapa wenyewe, hao wenyewe wenye mabasi wenyewe kabisa wanahakikisha tu viketi vizuri.
Mfumo wa sasa hivi bado ni mzuri sana, kwa sababu kwanza abiria anaweza kuingia ndani akaikuta basi yenyewe kuliko mfumo wa elektroniki. Huo mfumo unataka watu washinde wakae maofisini. Abiria haijui gari anayoenda kukata anakata gari gani. Unaweza kukuta kwamba anakata gari hailingani na gari aliyokuwa anaitaka.
Hayo ni mawazo ya mawakala wa mabasi pamoja na abiria. Lakini je, wamiliki wa mabasi wenyewe wanasemaje?
Walikuja wengi wakiwa wanakuja na mfumo huu, lakini serikali kwa sasa imetuhakikishia kwamba ina wazabuni wengi wanaofikia zaidi ya 8 ambao wamewaweka katika mfumo huo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda kuingia kule na kila mmoja akachagua kufanya kazi na mzabuni anayemtaka.
Kiukweli ni kwamba ukienda na risiti yako ina maana kwamba tayari na umelipa nauli halali utarudishiwa. Kama gari ni mbovu utabadilishiwa gari au utarudishiwa hela yako stahiki. Tofauti na mifumo ambayo ni analogia, ni mfumo ambao ni sio rasmi ambao tunatumia wa risiti, ambapo saa nyingine utakuta unazidishiwa nauli, utakuta unauziwa ticket fake.
Kampuni ya Data Vision ambayo itahusika kwa kiasi kikubwa na utoaji wa huduma hiyo ya kielektroniki imejipangaje katika utekelezaji wa mpango huo?
Mfumo huu hauwaathiri moja kwa moja wapiga debe, wenyewe unawasaidia kuingia katika ajira rasmi, kwa maana kwamba wanaweza wakatumia teknolojia hii mahali pengine popote au kwenye kompyuta wakawakatia watu tiketi njia rasmi na fedha ikaenda kwa mmiliki kama mawakala, lakini sio kwa njia ile ya kung'ang'aniana abiria na kusababisha kiwango cha fedha ambayo ilitakiwa kumfikia mmiliki kwenda pungufu. Kwa hiyo kunaweza kukawa na utaratibu rasmi ambao wakati kama wanavyofanya M-Pesa na mawakala wao, ndivyo ambavyo huu mfumo unaruhusu watu wengine kufanya kazi hiyo hiyo.
Utaratibu huu unaonekana utakuwa mzuri sana kwa abiria, lakini changamoto kubwa ni kwa wamiliki wa mabasi, namna ya kuboresha huduma zao za usafiri ili thamani ya fedha watakaolipa abiria iendane na huduma. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Uongozi wa chama cha wananchi CUF umeshangazwa na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema kutokana na kufungua milango ya kumkaribisha katibu mkuu Maalim Seif Sharifu agombee urais katika uchaguzi wa mwaka 2020. Licha ya CUF kushangazwa na hatua hiyo, lakini hata katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji amesema hawajapokea rasmi taarifa za wazee wa chama hicho juu ya kumshawishi Maalim Seif. Pendo Michael ndio mwenye taarifa zaidi.
Siku ya Jumatano, baadhi ya magazeti yameongoza na habari inayoeleza kusudio la baraza la wazee Chadema kutaka kumshawishi katibu mkuu wa CUF ili ajiunge na chama hicho na kisha kugombea urais Zanzibar mwaka 2020. Habari ambayo imeonekana kupata mvuto wa tofauti, hatua iliyotufanya tutafute uongozi wa CUF na kukutana na naibu katibu mkuu Zanzibar Nasoro Mazrui anayeshangazwa na taarifa hiyo.
Maamuzi kama yale hufanywa katika vikao halali vya chama. Mie kama naibu katibu mkuu wa chama cha CUF Zanzibar nathibitisha kwamba chama hakijakaa katika ngazi yote kujadili kwamba Maalim Seif atahama chama hichi akahamia chama chingine. Kwa hivyo sisi hatujaona kama kuna hata ishara ya kuruka katika jahazi tulionayo.
Lakini ndani ya Chadema kwenyewe inaonekana hakukuwa na makubaliano ya pamoja yaliyofanyika katika kuwasilisha ushawishi huo, kama anavyobainisha katibu mkuu Dr. Mashinji.
Wao kama wazee wamewashauri nini CF kwamba wanawakaribisha wakija, na imani watakuja kuleta sasa mapendekezo yao ndani ya chama na tutayajadili. Of course kama ni wazee tutawasikiliza na tutawapa uzito kulingana, lakini ieleweke tu kwamba Chadema ni taasisi na ina mfumo wake wa kufanya maamuzi makubwa kama hayo.
Wazee wa baraza la Chadema wametoa ombi hilo kwa Maalim Seif kutokana na kile wanachodai kuwa uwepo wa mpasuko wa chama hicho, hivyo wanapeleka ushawishi wao ili kama itampendeza katibu mkuu wa CUF ajiunge nao katika kupeperusha bendera ya urais katika uchaguzi mkuu ujao kwa Zanzibar. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na bado upo nasi na hii ni Azam News. Polisi Tabora yawashikilia watu watatu wakijifanya wanajeshi wa JWTZ. Na mkurugenzi wa chuo cha Zibrit Khatib Hamad ashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kutapeli wanachuo.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News, uko nami Charles na mwenzangu Rose. Polisi mkoani Tabora wanawashikilia watu watatu wakituhumiwa kwa utapeli wakidaiwa kujifanya maafisa wa jeshi la wananchi JWTZ na polisi, ambapo wawili kati yao walivalia sare za majeshi hayo. Juma Kapipi anatuarifu zaidi.
Hawa watu ukiwatazama haraka haraka waweza kukubaliana kwamba ni makamanda wa majeshi ya JWTZ na polisi, lakini sivyo ilivyo.
Kwa kuweza kubaini hizi bereti kwamba sio za jeshi na kuweza kubaini vitu hivi hapa na kuweza kubaini kofia hizi kwamba hawa sio wanajeshi na huyu sio polisi.
Baada tu ya kutiwa nguvuni na jeshi la polisi, watuhumiwa wanaweka bayana na kudai kuwa sare hizo za majeshi wamekuwa wakizitumia kujipatia fedha kwa kutapeli wananchi.
Hapa ni sehemu gani umefanya utapeli?
Hapa ndio nilikuwa nimeenda huko Urambo, kati ya Urambo na Kaliua pale katikati. Kijiji sijakikumbuka, ndio nitaka niweke sasa.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu waandishi wa habari, hii buti ukiangalia na hata nembo yake hapo inaonekana ni baadhi ya migao ambao tunaamini ni baadhi ya sare za jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Kwa haya ni matumizi mabaya ya uniform za serikali za jeshi letu. Kwa hiyo walikamatwa na kupekuliwa. Na sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa ajili.
Mtuhumiwa Nyanzira Kraveli, mkazi wa Katumba mkoani Katavi, ambaye anadaiwa kutumia sare za askari polisi kitengo cha FFU, amekamatwa na kitambulisho cha kuomba uraia wa Tanzania, kabila lake likionyesha kwenye kitambulisho kuwa ni Muhutu. Musa Shaban kwa jina maarufu Isaac Mloli, yeye amekutwa na sare za jeshi la wananchi wa Tanzania kitengo cha MP akiwa amejipachika cheo cha sergeant, huku mwingine aliyekamatwa katika mtandao huo ametajwa kuwa ni Charles Makongoro, mkazi wa kijiji cha Mtakuja mkoani Geita, yeye akijifanya kuwa ni mpelelezi.
Makosa ambayo alijihusisha nayo ni kuwashawishi wananchi kwamba wao wanatoa ajira za jeshi la wananchi wa Tanzania, na makosa mengine katika maeneo ya vijiji vya Urambo, Sikonge pamoja na wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi, walikuwa wajihusisha na mambo ya kihalifu, kujifanya wao ni watumishi wa jeshi la polisi, kujifanya wao ni maafisa wa jeshi la wananchi, washauri wa mgambo, na vile vile walikuwa wanajihusisha kufanya ukamataji ambavyo ni kinyume na taratibu, na wananchi walikuwa wakiwaamini, na hata walikuwa wanawashawishi kuwadai fedha kwa huduma ambazo walikuwa wakizitoa.
Aidha, jeshi la polisi mkoani Tabora linatarajiwa kuwafikisha mahakamani wakati wowote kuanzia sasa mara baada ya kukamilisha hatua ya upelelezi. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi namshikilia aliyekuwa mkurugenzi wa chuo cha Zibrit Khatib Hamad Mjaka kwa tuhuma za kuwatapeli ada ya chuo wanafunzi zaidi ya 50 kwa kuwataka kuziingiza fedha hizo kwenye akaunti yake binafsi. Kamanda wa polisi mkoani humo, kamishna msaidizi Tobias Sedoyeka amesema mkurugenzi huyo amekamatwa Pemba baada ya kufanya udanganyifu huo na kufundisha kozi ya walimu wa chekechea katika chuo hicho kinyume na taratibu za usajili wa kozi hiyo. Tuma Saidi anatueleza zaidi.
Wimbi la ufundishwaji wa kozi ambazo hazijasajiliwa na NACTE limeendelea kuvikumba baadhi ya vyuo visiwani Zanzibar. Licha ya kadhia hiyo, baadhi ya wanafunzi nao wanadai kufanyiwa utapeli na baadhi ya viongozi wa vyuo hivyo. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Zilbret, wanasema jambo hili linarejesha nyuma juhudi za kujikwamua kimaisha, kwani wengi wao wanatoka kwenye familia za kimasikini.
Lakini yeye kama ona chuo alikuwa yeye ndo mhujumu zaidi wa wanafunzi na ni mtapeli kusema la ukweli, kwa sababu vitendo ambavyo anavifanya katika jamii yetu havistahiki, sio vizuri.
Tutafute vyuo ambavyo vimekamilika usajili. Kweli chuo kimesajiliwa NACTE, lakini kabla chuo hakijasajiliwa lazima zijulikane kozi ambazo zinatakiwa zifundishwe pale.
Tulisoma, tulijua kama ni kozi ambayo inatambulika na cheti kiko na chuo kiko katika registration.
Kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi Tobias Sedoyeka amesema pamoja na kumshikilia mkurugenzi wa chuo hicho, wanaendelea kufuatilia na kuhoji wanafunzi hao ili kubaini kama kuna makosa mengine ya udhalilishaji wamefanyiwa wakiwa chuoni hapo.
Kwa hiyo inaonekana sasa wanafunzi pale chuoni wanadaiwa, lakini kuja kufuatilia inaonekana kwamba imeona mikononi mwake. Kwa hiyo taarifa hii imeripotiwa na tayari utaratibu umeshafanyika, huyo mtu ameshakamatwa kule Pemba, ni utaratibu wa kuletwa huku kuja kujibu tuhuma zake.
Kilopita nimekwenda Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwenda kusajili hilo somo la early childhood. Hao walokwenda kutoa mashtaka nimewataka warudi tena tuwasomeshe, lakini wao wakasema kwanza wanataka kujua hatima ya pesa walizolipa kwa uongozi uliopita.
Sasa hizi pesa za mkononi mhasibu anasema hajui, na wale walipozipiga hesabu zao ni kwenye milioni 5 kuelekea 6. Kwa hiyo sisi tukawaambia kwamba pesa ya chuo tumekuta tulipokabidhiwa uongozi hakuna fedha, na hizi fedha zenu hatuzijui zilipo.
Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Bunge limepitisha muswada wa marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi licha ya wabunge kuvutana juu ya kesi za migogoro ya uwekezaji wakitaka ikatatuliwe kwenye mahakama za ndani ya nchi au nje ya nchi. Hayo yamejiri wakati wa kujadili muswada wa sheria hiyo kwa siku mbili, huku waziri wa fedha akisisitiza kuwepo kwa masharti ya kunufaisha nchi na mwekezaji kwa ujumla. Temaluge Kasuga ndiye mwenye taarifa zaidi.
Mnatuambia kwamba mmeanzisha PPP kwa sababu mmejua serikali hamwezi kugharamia huduma kwa wananchi ndani ya muda.
Twende kwenye neutral forum, tusitumie mahakama zetu, twende kwenye neutral forum.
Wabunge wameendelea kutofautiana kimitazamo kuhusiana tuna mswada wa marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, kubwa wengine wakidai kuwa ni bora migogoro ama mashauri ya kesi za migogoro ya PPP kufanyika ndani ya nchi ama nje ya nchi.
Hatuoni, na mimi binafsi sioni kama mswada huu ni rafiki kwa wawekezaji wanaotoka nje. Kwa mfano, serikali yenyewe mahakama ni za kwake. Kwa hiyo mgeni akija hapa angependa kwamba maamuzi tunaposhindana yawe ya mtu ambaye yuko neutral kwenye uwanja ambapo haki itatendeka. Sasa ukiweka mswada kama huu kwamba mambo yatafanyika kwenye nchi yetu, mara nyingi wawekezaji hawawezi kuwa na raha kuja kufanya biashara zao.
Itakapotokea migogoro ambayo ni ya kisheria itafanyika ndani ya nchi, kwa sababu wakati mwingine unakuta nchi kutokana na rasilimali zake haina fedha za kutosha, unaenda kupambana huko kimataifa, mnaenda mnaambiwa kesi imeahirishwa, mnarudi tena, kesi imeahirishwa, mnarudi tena. Matokeo yake kabla hata hujafikia yale masuala ya kiufundi unashindwa asubuhi kutokana na kukosa fedha za kuweza kuhudumia zile gharama za kesi.
Mbali na hoja hizo za wabunge, ikamlazimu tena waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kuja tena mbele ya bunge kujibu hoja za wabunge ambazo zimejitokeza wakati wa kujadili kuichambua mswada huu, wakitaka sheria hii basi ikawe na mazingira wezeshi kwa wawekezaji nchini.
Masharti ambayo tumependekeza lengo lake ni kuwa na miradi yenye tija kwa taifa na hivyo kuepukwa kuwa na miradi mibovu kwa kusingizia kuwa kiuhalisia na uzoefu tuliopata tunataka kukwepa wawekezaji ambao sio makini. Kama hatutaweka masharti haya, upo uwezekano kabisa wa kupata unsolicited proposal ambayo inaleta mradi ambao unashindana na mradi mwingine ambao serikali imepanga kufanya.
Ni mkutano wa 12 kikao cha 7 ambao unaendelea hapa mjini Dodoma, na tayari bunge limeweza kupitia, kuchambua na kujadili miswada takriban 4, na sasa kinachosubiriwa ni kutiliwa saini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa sheria. Kutoka hapa mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
Wakati wakulima katika baadhi ya maeneo nchini wakilalamikia suala la upatikanaji wa mbegu bora katika maeneo yao, serikali imeanza kuwatahadharisha wazalishaji wa mbegu kutoka nje ya nchi, ikiwataka waanze kujiandaa kuzalisha mbegu hizo hapa Tanzania badala ya kila mwaka kuziingiza kutoka nje. Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amedokeza jambo hilo akiwa mkoani Arusha wakati alipokutana na wataalamu na watafiti wa mbegu kwenye uzinduzi wa kamati ya management na kuipa taasisi hiyo jukumu la kuhakikisha inafufua na kuimarisha mpango wa uzalishaji wa mbegu kupitia jamii. Na kwa hapa nchini mahitaji ya mbegu yanatajwa kuwa ni tani 120,000 kwa yale mazao makuu, lakini kwa sasa matumizi ni tani 60,000 ambapo zaidi ya 70% ya mbegu hizo zinatoka nje ya nchi. Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Upatikanaji wa mbegu ni jambo la kwanza, lakini suala la upatikanaji wa mbegu bora na zinazowafikia wakulima kwa urahisi, kwa maana ya swala la gharama, pia limekuwa ni jambo ambalo linajadiliwa sana. Wakulima wanazungumza nini kuhusiana na jambo hili?
Tumekuwa na changamoto hiyo kwa sababu mbegu nyingi zimekuwa unaambiwa kwamba hii ni mbegu nzuri, lakini haitoi mazao yale ambayo unaambiwa kwamba kweli itatoa mazao kwa kiwango kile kikubwa. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo changamoto sana. Kwa hiyo sisi kama wakulima tumekuwa tunaumia sana, tunanunua mbegu kwa gharama kubwa, lakini hazileti yale tunayotarajia. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama serikali itusaidie kudhibiti mbegu bora ili sisi wakulima tukapata mbegu bora na tukapata mazao ambayo tunayatarajia kutokana na hizo mbegu bora.
Na swala la gharama hapa liko vipi?
Gharama ziko juu sana kwenye swala la mbegu. Kwa hiyo gharama zimekuwa ni kubwa, hata wananchi wakulima wadogo wadogo kama sisi inatuia vigumu sana kuweza kuendeleza vilimo vyetu.
Niko katika eneo la AVRDC ambalo ni eneo muhimu kwa ajili ya kilimo, ama kwa kimombo akiita zone ya kilimo, hapa katika eneo la Tengeru mkoani Arusha. Na ziara ya waziri wa kilimo Charles Tizeba ni katika uzinduzi wa bodi ya TOSCI, taasisi inayohusika na udhibiti wa mbegu.
Ni udongo wenye afya ambapo kwa kawaida mmea unatunua hapa. Sasa naeleza kipande kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo ule udongo.
Ambalo waziri amelizungumza ni kuhusiana na makampuni haya yanayozalisha mbegu kutoka nje ya nchi na kuingiza hapa nchini, akieleza kwamba swala hili kwa makini kabisa serikali inalitazama na kuona namna ambavyo inaweza kuzuia uingizaji wa mbegu ili makampuni ya ndani na yenyewe yaweze kuzalisha mbegu na kuwafikishia wakulima kwa bei rahisi na kwa uharaka zaidi.
Tuseme tu aligundua mbegu aina Tizeba huko Uganda, imegunduliwa Uganda, ameomba ije iuzwe Tanzania kama mbegu, ije iuzwe Tanzania kama mbegu. Anapewa kibali cha kuja kuiuza hiyo mbegu Tanzania. Wakulima wetu wananunua, wanapanda, wanapata zao, si ndio? Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 10, mwaka wa 15, anaendelea kuwa anazalishia hiyo mbegu Uganda, soko Tanzania. Sasa nasema hili jambo lifike mahala sasa tuliwekee utaratibu.
Naam. Na hivi sasa basi tunaungana na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI, Patrick Ngwediagi, tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na taarifa hiyo. Mkurugenzi, mkakati wenu sasa ni nini kudhibiti udanganyifu kwenye mbegu ambazo wanauziwa wakulima?
Nashukuru sana kwa swali hilo. TOSCI imejipanga kuhakikisha kwamba wakulima wa Tanzania wanauziwa mbegu ambazo zina ubora unaokubalika, na pale ambapo wanatokea watu wadanganyifu tunachukua hatua zinazokubalika kisheria za kuhakikisha kwamba watu hao wanashughulikiwa. Moja ya mikakati ambayo tunayo ya kuhakikisha tunadhibiti swala hilo ni swala la Hakikisha kwamba kila mtu anayeuza mbegu anauza mbegu zilizothibitishwa na TOSCI, na baada ya kuthibitishwa anapata hati ya uthibitisho na vile vile anapata lebo yenye nembo ya TOSCI inayoonyesha kwamba mbegu hiyo imethibitishwa. Na lebo hiyo ndiyo inayokaguliwa na watafiti na wadhibiti wetu, na hata wakulima wengine wote wanatakiwa kuhakikisha kwamba kabla hawajanunua mbegu, mbegu hiyo ina nembo na lebo hiyo ya TOSCI.
Mkurugenzi, kumekuwa na utitiri wa mbegu kutoka nje, kwani hizi za hapa nyumbani zina shida gani?
Mbegu za hapa nchini hazina shida sana, isipokuwa zimekosa watu au wafanyabiashara ambao wanaweza kuzieneza na kuzifanyia promotion inayotakiwa. Lakini kwa kweli mbegu ni nzuri. Sasa wale wenzetu wanaotoka nje wanafanya promotion inayotakiwa kiasi kwamba wakulima wanazikubali mbegu zao. Hilo tu ndio tofauti iliyopo. Lakini hata hivyo, wakati mwingine kuna mbegu zinazotoka nje zikija na teknolojia ya hali ya juu zaidi, na zenyewe zinakubalika zaidi kuliko zingine ambazo zipo hapa.
Waziri amewaagiza kufufua uzalishaji wa mbegu, mnaweza kumudu?
Tumejipanga tukishirikiana na taasisi zingine za serikali. Ipo taasisi ya utafiti inaitwa TARI, yenyewe inayo kazi ya kugundua mbegu mpya na kuzalisha mbegu za awali. Lakini ipo taasisi nyingine ya Wizara ya Kilimo ambayo inaitwa Wakala wa Mbegu wa Taifa au ASA, na yenyewe huwa inazalisha mbegu na kufanya biashara ya mbegu kwa zile aina za mbegu za serikali. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja kama sisi tukiwa kama wakaguzi na wao wakiwa wazalishaji. Tumejipanga kutekeleza hilo kuanzia sasa.
Kuna suala la mbegu za GMO, kwa upande wenu mmeshaanza kulifikiria?
Pamoja na kwamba sheria zipo zinazoelekeza utaratibu wa GMO, kwa sasa mbegu za GMO hazijaanza kutolewa rasmi ili ziweze kufanyiwa biashara hapa nchini. Hata hivyo, shughuli za utafiti zinaendelea na hapo zitakapofikia tamati, jamii ya wakulima itafahamishwa kuhusu swala hilo.
Nakushukuru sana mkurugenzi, asante sana kwa muda wako na kuzungumza nasi. Naam, ni mkurugenzi mkuu.
Asante sana Charles.
Asante, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI, Patrick Ngwediagi. Naam, Halima Shebuge yuko tayari kutueleza nini tunachotarajia katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Halima.
Asante sana Charles. Na katika hali ya hewa tunayotarajia kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, tukianza na usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, huku anga ikitarajiwa kuwa na mawingu kiasi katika maeneo mengi. Upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki na kufanya hali ya bahari katika ukanda huu kuwa na mawimbi madogo, wakati katika pwani ya kaskazini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, na hii ikiwa ni katika mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, lakini mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya nyanda za juu kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa siku ya kesho, huku kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Kilimanjaro, ukifuatiwa na nyuzi joto 27 katika mikoa ya Arusha pamoja na Manyara. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria mkoani Kagera kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo. Mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi, vile vile vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa. Mkoa wa Mwanza pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za Za radi, wakati mkoa wa Shinyanga ukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini mkoa wa Shinyanga ndio utaongoza kwa kuwa na hali ya joto zaidi kuliko maeneo mengine, kwani huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 33. Magharibi mwa nchi hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini mkoani Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Tabora pamoja na Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, na hali hiyo pia ya ukavu inatarajiwa katikati mwa nchi katika mikoa Singida pamoja na Dodoma, huku mkoani Morogoro kutarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini, Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa ni pakavu, lakini kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuongezeka kidogo hadi kufikia nyuzi joto 27 katika mkoa wa Iringa, ikifuatiwa na mkoa wa Mbeya pamoja na Ruvuma. Na katika mikoa ya pwani ya kusini, Lindi na Mtwara hapo kesho kunatarajiwa kuwa ni pakavu, na kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 30 katika mikoa yote. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Mimi ni Halima Shebuge.
Rais Yoweri Museveni ashutumu ufisadi kwa maofisa wake wa serikali. Na halmashauri kuu CCM yamteua Zuberi Kuchauka kuwa mgombea wa uchaguzi mdogo jimbo la Liwale.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari na hii ni Azam News. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema tatizo kubwa linaloikumba Uganda kwa sasa ni ufisadi unaofanywa na maafisa wa serikali. Licha ya miongo kadha ya kuahidi kuupiga vita, viwango vya ufisadi ambao unakuwa kama saratani mwilini vimeendelea kupanda. Je, ni utashi mdogo au uwezo wa kukabiliana na ugonjwa huo? Kasim Kaira anaripoti.
Uganda inapoteza mabilioni kila mwaka kupitia matumizi mabaya ya fedha yanayosababisha hasara na uhaba wa huduma. Ni kitu anachokiri mwenyewe Rais Museveni.
The first is corruption by government officials who take bribes.
Shida kubwa ni ufisadi unaofanywa na maafisa wa serikali wanaokula rushwa.
These are easy to uproot.
Hawa ni rahisi kuwang'oa.
Just get information
Nipeni tu taarifa zinazohusu kesi fulani kupitia nambari hii 0800 100 770.
to the easy to uproot. Just get information and pass it on to the toll-free number
Narudia 0800 100 770.
0800 100 770.
Mtaona tutakachofanya. Bila shaka mnajua nilichowafanya maafisa kutoka Wizara ya Fedha, Idara ya Uhamiaji na Mamlaka ya Kukusanya Kodi nchini.
What we shall do. You heard what I did in the office
Hii ni shida ambayo inaendelea kwa sababu wahuni hawawekwi hadharani.
and Uganda Revenue Authority. This is a problem that persists because the crooks are not exposed.
As far as I know, the capacity is there, but the will is not there. And where there is no will, you can't even drive the capacity that you have. The lack of will discourages even the capacity that is there, because it does not matter what anybody does.
Najua kwamba uwezo upo, ila kinachokosa ni utashi, na pasipo nia huwezi kuwezesha njia zilizopo.
It doesn't, but the will is not there. And where there is no will, you can't even drive the capacity that you have.
Uhaba wa utashi unavunja uwezo uliopo kutekelezwa.
The lack of will discourages even the capacity that is there, because it does not matter what anybody does.
Haijalishi nani amekamatwa, maadam hakuna anayeadhibiwa vilivyo. Ni wachache sana wanaoadhibiwa na adhabu haziambatani na uzito wa makosa.
It doesn't matter who is pointed out, who is supposed to be held accountable.
Mtu kufungwa ilhali pesa alizoiba hazikurudi.
We don't see anybody getting punished.
Tunanufaikaje yeye kufungwa ilhali fedha hazikurudi?
Very few get punished. And the way they get punished is not satisfactory.
Tunachotaka ni kuona fedha za umma zinakombolewa.
Someone goes to jail, we don't recover the money. It is not our interest to have them in jail. What we want is to recover Uganda's money.
Na kujaribu kuhakikisha juhudi mpya zinafahamika zaidi, Rais Museveni anaelekea kongamano la maafisa wa serikali wakiwemo wahasibu. Maafisa wa ngazi za chini mara nyingi ndio wanakabiliana na athari za ufisadi, na serikali inasema imeweka juhudi mpya na endelevu katika muhula alioita Rais Museveni mwenyewe Kisanja hakuna mchezo.
We have even a special court, anti-corruption court, up to high level.
Tuna mahakama maalum
High Court there, judges of the High Court.
Iliyowekwa kusikiliza kesi za ufisadi ambayo ina jaji mkuu.
Those are the people handling the case of corruption.
Tuna kanuni za uongozi ambazo zinawalazimu viongozi wote kutangaza mali zao ili kuzuia watu kupata au kumiliki mali kinyume cha sheria.
Specifically, leadership code is also asking workers, leaders in the government to declare their
Tumeweka njia mpya ya kuwawezesha watu kuripoti vitendo vya ufisadi tukihifadhi majina yao, na ikikutwa taarifa yao ni ya kweli basi wanapewa zawadi.
belongings, property that you have. If you don't do that, you're going to be prosecuted.
Lakini haya yote kufanikiwa inaomba ushiriki wa watu.
We have also judges cannot go against that law. They will just follow that one.
Maafisa waliopo hapa wanashawishiwa kujiepusha. Kazi isiyo rahisi kwa kweli kutokana na ilivyojipenyeza ndani ya moyo wa taifa. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Kamati Kuu Maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein imekutana Dodoma na kumteua Zuberi Kuchauka kuwa mgombea wa chama hicho katika uchaguzi mdogo jimbo la Liwale. NEC imemteua Kuchauka ambaye alijiunga na CCM akitokea chama cha Wananchi CUF ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Liwale baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015. Mbali ya kumpitisha Kuchauka kuwa mgombea wa ubunge, kikao hicho kimeziagiza serikali za Zanzibar na ya Muungano kuendelea kutekeleza shughuli za utatuzi wa kero za watu pamoja na kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM.
Shirika la Reli Tanzania TRC limefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 36 kwa mwaka wa fedha 2017-2018, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 13 ikilinganishwa na makusanyo walioyapata mwaka wa fedha ulioishia Juni 2016, hatua inayotajwa kusababishwa na ufanisi wa kubana mianya. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa wakati wa ufunguzi wa nembo mpya ya shirika hilo baada ya kuunganishwa kwa taasisi mbili, yani kampuni ya reli TRL na kampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHCO. Estabela Malisa anatuarifu.
Ni uzinduzi wa nembo ya TRC ambapo mkurugenzi mkuu akapata fursa ya kuelezea maendeleo ya shirika hilo pamoja na mafanikio yake, ikiwa ni pamoja na kuongeza njia mpya ya kuelekea Uganda.
Shirika pamoja na kwamba kwa wakati huo kwa vyombo vile vile na almost watu wale wale, lakini kwa kubana mianya ya upotevu wa mapato na kuongeza efficiency, yani namna tunavyofanya kazi, kuongeza mzigo zaidi, tumeweza kwenda na vyombo vile vile kutoka bilioni 23 mpaka bilioni 36. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kila mwaka tunapanda mizigo. Tulikuwa na bilioni 15 tumeenda mpaka bilioni 20, na abiria tulikuwa na bilioni 8 tumeenda mpaka bilioni 14, na mapato mengine tulikuwa na milioni kama 210 tumeenda mpaka milioni karibu 500.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, ambaye licha ya kuwapongeza kwa jitihada hizo, amewataka kuendeleza ili waweze kupeleka gawio serikalini na yeyote atakayehusika katika ubadhilifu hawatasita kumchukulia hatua.
Ujanja ujanja tutaung'amua, tuna watu wanafuatilia ujanja ujanja, na atakayegundulika hatutakata masaa 24 bila kuhakikisha tunashughulika naye. Tunaitaka TRC mpya yenye mambo mapya inayoleta faida kwa serikali. Haiwezekani mashirika mengine yanapeleka gawio alafu TRC kila wakati mnapiga piga kona. Tunahitaji gawio sasa liende serikalini tulione kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali.
Lakini pia amewahakikishia wafanyakazi kuboresha maslahi yao na hakuna atakayefukuzwa, huku akiwataka wananchi kulinda miundombinu ya reli na kutoka karibu na miundombinu hiyo, ambapo kwa sasa kuna matengenezo yanayoendelea ya ujenzi wa reli ya kisasa na yamefikia asilimia 22. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kwiro wilayani Ulanga mkoani Morogoro ameeleza alivyopigwa na wanafunzi wenzake wanaoelezwa kuwa ni kikundi cha skauti wa kidato cha sita katika shule hiyo hadi kumsababishia majeraha ya mgongo na kifua, na kuiomba serikali kufuta kabisa vikundi hivyo kwa kuwa vinaenda kinyume. Estabela Malisa amekutana na mwanafunzi huyo.
Mungu anasaidia, ingawa bado kutembea Nafanya tu mazoezi mazoezi kama najifunza, na kifua bado kinasumbua.
Ilikuwaje mpaka wanafunzi hao 13 wote wakakupiga?
Ilikuwa tumekaa Jumapili tunachemsha maji ya kuoga shuleni kwa sababu kule ni baridi sana. Sasa tukawa tumekaa tunapiga piga hadithi, lakini ikawa kuna kama kaubishani, tumebishana bishana. Sasa baadaye kuna mada ikaingia kwamba scout pale shuleni wanaweza katoa amri kama mwalimu mkuu, au wanaweza katoa amri ambayo hata mwalimu mkuu anaweza asiingilie. Mimi nikapinga kile kitu kwa sababu nilisoma shule jirani na ile shule, na maana nikaambia kwamba mimi hapa sio mgeni uje kunidanganya kwa hivyo vitu. Ina maana tukawa tumeongea, tumebishana bishana, hatukutukanana wala hatukutukuliana lugha mbovu yoyote. Sasa wakati niko bwenini kuna mtu akanifuata, naye nilikuwa naye pale pale chini, ni scout na sema kwa form 5. Anaitwa Mwenye Mbegu, akaniambia jamaa wamekasirika sana. Nikamwambia
Na hapo ulikuwa una miezi mingapi shuleni?
shule ndo kesho yake nilikuwa natimiza wiki. Umeona? Sasa nikamwambia scout kama askari, hauna kosa hawezi kukusumbua, mpaka uwe na kosa ndo atakusumbua.
Walikuwa wanakupiga kwa kutumia vitu gani? Ni mikono tu au kuna kitu walikuwa wanatumia?
Hapana, sio mikono tu. Kuna wale walikuwa wanatumia fimbo, mikanda, mateke, wengine kuna mabuti kabisa, sababu nilikuwa wanabeba vyuma, wananyanyua vyuma wanajiandaa. Umeona? Basi hivyo kwa vile sasa wakaanza kunipiga, ikabidi sasa kunipiga makofi, mimi ikabidi niiname kwanza, nikawa nashika puani kuangalia kama damu zinatoka au la. Sasa ile kuinama hivi na vidole damu sioni kutoka. Sasa kuinama ndo wakaanza kunishambulia mgongoni, wakanipiga mgongoni nikaanguka chini. Wakasema huyu dogo anaigiza, wakasema watu kama hawa sisi tumekutana nao wengi sana hapa shuleni. Kuna mmoja anaitwa Matonge, akarudi saa 11 tena akasema dogo bado umelala, kwa sababu ndo alikuwa animwagia maji yule. Akasema ona masiara, akaenda kata fimbo tena nje. Sasa mimi mdogo mwili ulikuwa ushakufa ganzi wote. Sasa akawa amenichapa sana fimbo, mimi nikasisikii maumivu. Wakanifungia tena mlango, wakaniwekea mlinzi mule mule. Mlinzi alioniwekea wakati huo kwa mara ya pili,
Kwa hiyo siku hiyo hukula?
kula alienda kunichukua chakula jioni, akaja kunilisha, akaniambia nitakaa siku 3 kile chumba. Sasa kuna mmoja nikawa namuomba, nikamwambia bwana mimi nimeumia, naomba mnisaidie niende hospitali. Hiyo nimembembeleza sana, ndo kidogo huruma ikaimjia, akaenda kumuita mwalimu wa scout. Lakini wakati huo mwalimu wa scout, wakati mimi napigwa,
Ni katika hao 13 waliokuwa hapo.
walikuwa 18 kwenye 18, lakini 13 ndo walionipiga. Lakini mwalimu wa scout wakati napigwa naye alihusika, akasema nyi pigeni tu. Umeona? Sababu alishamwambia, akasema nyi pigeni tu. Wakaenda kumuita, bwana mwalimu, yule mwanafunzi tulompiga anadai kazidiwa. Alipotoka pale mwalimu wa scout, kwa sababu anajua bisa alishanipiga, akamfuata mwalimu wa malezi anaitwa mwalimu Karimbika. Akaenda kumwambia bwana kuna kijana kaanguka ghafla tu. Sasa mwalimu Karimbika alipokuja akanikuta ndo ananivalisha nguo muda huo. Akaniambia wewe umeangukaje ghafla sehemu kama hii afu umelowa na maji kiasi hiki? Mimi nikashindwa kuongea, akawatoa wale watu wa scout wote nje na mwalimu akamtoa nje, tukabaki wawili, ndo nikamuelezea hali halisi. Nilipomuelezea hali halisi akasema sawa, ndo akaita gari nikapeleka hospitali. Mwalimu chifu akawa anaongea na wanafunzi wake nje, kafika pale hospitali lakini wodini ya kuingia. Ina maana wakati anapita dirishani hivi mimi namuona. Sasa wakati huo kuna wanafunzi ambao walioshika kunipiga nao nilikuwa nao, walikuja hospitali akawa wananiuguza, akaniambia bwana ishia hapa hapa, huko Ifakara usiende, wewe baki tu hapa hapa. Nikamwambia mimi sijisikii vizuri, ina maana lazima nifike St. Francis. Wakaniambia yaishe. Nikamwambia kama mngekuwa hata mmenivunja tu mkono ingekuwa ni issue ndogo, sababu mkono ningewekewa tu POP ningerudi shuleni.
Vipi ukipona utarudi katika shule hiyo au?
Kurudi katika shule hiyo itakuwa ngumu, kwa sababu kwanza nitakuwa siko comfortable, hata amani nitakuwa sina.
Na labda wizara, yani waziri mwenyewe wa elimu, naye unamueleza nini kuhusiana na masuala haya katika shule hizi?
Masuala yapo kwa sababu hata kuna rafiki yangu mmoja yuko Mirambo, niliongea naye juzi, kaniambia huko shuleni kwenu na Mirambo mbona viko sawa. Na maana kwenye shule nyingi za serikali masuala ya scout haya, scout wanakuwa wanachukua majukumu kama ya walimu. Sasa mimi naona kama maadili ya scout ilivyozaniwa na sasa hivi ilivyo ni tofauti.
Na basi mtazamaji, tutaendelea kukuletea mengi kutoka katika Skauti yenyewe uongozi watueleze labda maadili ya skauti yanaruhusu hilo au la, lakini na mengineyo mengi utayapata hapa hapa Azam TV. Esther Malisa, Azam News.
Skauti siku hizi wananyanyua vyuma. Haya, leo tunamaliza namna hii. Sitaki kusema mengi, ila nataka uangalie kwa makini. Utani mwingine mnaweza kuumizana.
来接球啊！来，大哥，帮把球踢过来呗！啊！哎呦我操！谁呀？干啥呀？你妈！谁？这老家伙人呀？谁呀？谁呀？啊？这干啥呢你？哎呀妈！
来接球啊！
来，大哥，帮把球踢过来呗！啊！哎呦我操！谁呀？干啥呀？你妈！谁？
Utani mwingine haufai.
Haufai, mnaumizana kabisa. Naam, tukamilishe basi taarifa kwa muhtasari.
Unakuta mla rushwa ameshikwa red handed, lakini hafikishwi mahakamani.
Rais Magufuli amwagiza mkurugenzi mpya wa TAKUKURU kuwapeleka moja kwa moja wala rushwa mahakamani.
Wahusika wote wa Utegi na Musoma Hotel wamerudisha hati.
Mmiliki wa hoteli ya Musoma rejesha hati za umiliki serikalini, atii agizo la Rais Magufuli.
Maalim Seif atahama chama hichi, akahamia chama chingine.
CUF yashangazwa na kauli ya wazee wa Chadema kumkaribisha Maalim Seif kugombea urais katika chama chao. Basi kufikia hapo kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Kwa taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa ni kesho. Kwa sasa tunampisha Ahmed Abdallah na Mshike Mshike Viwanjani. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Alamsik.
Rose Mrutu.